Kwa majina yangu naitwa Vumilia Morris, ni mkaguzi wa usalama na afya mahali pa kazi katika kanda ya Dodoma. Kwa mimi nahisi kwamba ili mfanyakazi awe na furaha katika eneo lake la kazi, cha kwanza inabidi mfanyakazi awe bayana na haki zake muhimu ambazo anatakiwa azipate. Mfano tukiangalia katika kaguzi ambazo tunakuwa tunazifanya kwamba inaonyesha kwamba wafanyakazi wengi wanakuwa kama zile haki zao hawazipati. Na inamaanisha kwamba haki ni jambo la mtu ambao anatakiwa alipate. Kama labda elimu ingetoa kuhusiana na mambo ya mfanyakazi katika eneo lake la kazi, labda mfano mfanyakazi mfano katika swala letu la kukagua usalama na afya mahali pa kazi, kuna haki kabisa inaonekana kabisa mfanyakazi inatakiwa apewe vifaa kinga katika eneo lake la kazi. Haijalishi anafanya kazi hiyo kiasi gani au yule mwajiriwa atatumia gharama gani kumpa yule mfanyakazi vifaa kinga. Lakini kwa sababu hii ni haki na mtu afahamu kama hii ni haki, anajikuta tu anafanya kazi, zile haki zake za msingi hazijazingatiwa na anakuwa muda mwingine hana furaha, kwa sababu unakuta mtu anajenga lakini haki yake apewe vifaa kinga, lakini anajenga hana vifaa kinga. Mfano anakuwa anashika simenti, anafanya kazi katika eneo lina kelele, kwa hiyo kidogo ile inakuwa inamtolea nini? Furaha. Kwa mtu anashindwa kufanya kazi kwa, lakini kama vile vifaa kinga vikiweza kupatiwa na ikawa ni haki yake ya msingi, labda kulipwa mshahara ni haki yake ya msingi, atakiwa alipwe mshahara wake mapema. Kupatiwa vifaa kinga ni haki yake ya msingi, inatakiwa apatiwe. Kwamba yule mtu anaweza akafanya kazi akiwa na furaha kabisa katika eneo lake la kazi, na tukaweza kuongeza mapato ya nchi na yule mtu akafurahia ile kazi ambayo anaifanya. Kitu kingine ambacho mimi nakiona kwamba kitaweza kumpa furaha mfanyakazi ni usawa. Maanake unakuwa na ule usawa kabisa wa mtu wa maisha halisi. Unakuta katika maeneo mengi ya kazi, mtu anachukua ile maisha yake ya nyumbani anayapeleka kazini. Hiyo inakuwa inamfanya mtu mwingine anashindwa kujisikia furaha, kwa sababu yani haitakiwi tuilete yale mambo yetu ya nyumbani, mtu anayoishi nyumbani analeta kazini. Inatakiwa tuishi katika usawa, kwa sababu wote tumekutana katika eneo moja la kazi. Inamaanisha kwamba wote tuna kiwango sawa, ndio maana wote tumekuwa katika hili eneo la kazi. So mtu mwingine unakuta yeye maisha yake ya nyumbani analeta huku kazini. Kwamba mtu mwingine anakuwa hayupo comfortable kufanya kazi katika eneo la kazi, kwamba anakuwa anahisi kwamba anafanya naye kazi lakini mtu fulani, yani kwamba maisha ile ratio yetu ile inakuwa inatufanya mtu mwingine hayupo comfortable. Lakini kama kila mtu tukiamua kabisa sisi tumefanya kazi kama OSHA, ni taasisi moja, tunaamini sisi wote uwezo wetu ni mmoja, tutafanya kazi vizuri, tutashirikiana na tutakuwa na furaha zaidi. Kitu kingine kwa mimi ninachoona kitaweza kumpa mtu furaha, labda tufanye mazoezi, kwa sababu tunaamini kwamba mazoezi ni moja kama ya kinga, kwamba mtu anakuwa anachangamka, kwamba pia mazoezi yanakutanisha watu pamoja. Mfano kama mkawa na system katika eneo la kazi, ama mkafanya sisi hapa Jumatatu tutakuwa tunafanya mazoezi. Ile mtu anapokutana na watu, mnafanya mazoezi, mnabadilishana mawazo, mnafanya hichi na hichi kidogo, akili yako inabadilika. Na hata pia mtu unaweza ukajikuta mazoezi ni sehemu ya kuleta furaha. Mtu ulikuwa na stress zako za kazi, umechoka, una mawazo ya nyumbani, lakini unajua kabisa Jumatatu ni siku ya mazoezi. Unabeba vifaa vyako vizuri, unaenda kwenye mazoezi, unakutana na idea mbalimbali za watu, unakutana na watu mbalimbali, pia inaweza ikaongeza furaha katika eneo la kazi. Kitu kingine ambacho nahisi kwamba kitaweza kikaleta furaha, kuheshimiana pia. Mfano mkiwa mnafanya eneo la kazi pamoja, watu mnakuwa mnaheshimiana vizuri, mnasaidiana, mnashirikiana, kila mtu anakuwa na imani yake. Pia mtu inakuwa inakuleta furaha kwa sababu unaamini mtu fulani ananiheshimu, haijalishi cheo chake. Labda mimi nipo huru kwenda kwa meneja kumwambia chochote kile, labda huyu mfanyakazi wa chini yupo huru kuheshimu, yaani mtu anakuwa anaheshimika the way alivyo, kwamba unamheshimu mwenzio kama binadamu mwenzio, mnaishi vizuri kwa kushirikiana. Pia mtu inakufanya uwe comfortable, unakuwa una furaha katika eneo lako la kazi.